Karibu Odessa Electrical Technology. Leo tunaangazia uzinduzi wa iPhone 17, tukijaribu kuelezea kila kipengele kipya kitakachobadilisha uzoefu wako wa simu. Apple imetangaza rasmi uzinduzi wa iPhone 17 kufanyika tarehe 9 Septemba 2025 katika Apple Park, ikitumia kauli tajwa AWE Dropping. Tukio hilo litaangazia simu mpya ya iPhone 17, modeli nyingine ikiwa ni iPhone 17 Air, Pro na Pro Max, pamoja na saa mpya Apple Watch na AirPods Pro 3. iPhone 17 Air inatarajiwa kuwa thinnest iPhone hadi sasa, kati ya 5.5 hadi 6.6 mm ukilinganisha na 6.9 mm ya iPhone 6. Ina skrini ya 6.6 inchi, ubunifu wa ProMotion yenye 120 Hz, kipindi cha onyesho laini na changamano. Ina kamera moja ya Belakang, rear ya 48 MP katika bump nyeusi na inazikwa ndani ya muundo ulioenzi kwa urefu. Ina modem ya 5G iliyotengenezwa na Apple mwenyewe, kinga dhidi ya Qualcomm pamoja na Wi-Fi 7. Simu hizi zitakuwa na kamera tatu za 48 MP, ikiwa ni pamoja na telephoto yenye uwezo wa 8x optical zoom na kurekodi 8K video. Kamera ya mbele selfie inaweza kuwa na 24 MP na kipengele cha mechanical aperture kwa ubora mzuri wa picha. Tamba ya maumbo, chassis, kupunguzwa kwa alloy ya aluminium kando ya glasi na bump mpya ya kamera safi kwa upande wa nyuma. Skrini ya 6.3 inchi kuongezeka kutoka 6.1 inchi, ProMotion 120 Hz na RAM ya 8 GB, kamera ya mbele ya 24 MP, mfumo thabiti wa A-series chip A18 au A19 na uwezo mpya wa Qi2 wireless charging hadi 25 watt pamoja na usimbaji wa inafaa kwa matumizi ya kila siku. Simu mpya zinatarajiwa kuja pamoja na Apple Watch Series 11, Apple Watch Ultra 3 na Watch SE 3 dengani vipengele kama blood pressure, oxygen na muundo mpya. AirPods Pro 3, chipa mpya H3, muundo mpana, kupunguzwa kwa ukubwa na teknolojia mpya kama heart rate tracking au live translation. Pia kuna uwezekano wa kuonekana na HomePod Mini 2 na matangazo ya iOS 26, iPadOS, macOS, watchOS na visionOS. Tarehe muhimu: tarehe 9 Septemba 2025, uzinduzi rasmi. IWE Dropping. Pre-order zinaanza tarehe 12 Septemba na simu rasmi kuingia sokoni tarehe 19 Septemba. Ni dunia inayobadilika haraka. iPhone 17 inaonyesha jinsi Apple inavyoboresha kila kitu, kutoka uzito na utunzaji wa ngazi ya juu hadi kuwa na nguvu ya AI kina makaziano. Kwa Odessa Electrical Technology ni wito wa kuangalia mfumo wa simu mpya. Si tu bidhaa, bali ni uzoefu. Unafikiri ambayo modeli inaweza kuwa salama kwako? Air isiyo nzito, Pro yenye utendaji mkubwa au Standard yenye thamani? Tuambie maoni yako kwenye maoni. Usisahau kusubscribe kwa Odessa Electrical Technology kwa uchambuzi zaidi na unboxing. Asante kwa kutazama.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke.
Ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 12,000. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza. Tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.